Sana Mheshimiwa Jessica Kishoa, halafu tutaanza na Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia. Nianze kwa kuchukua fursa hii kukishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ngazi ya kamati kuu kwa kuniteua kuwa mgombea wa nafasi ya naibu katibu mkuu Baraza la Wanawake upande wa bara. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru kamati tendaji ya Baraza Taifa ambao wamenipa ushindi wa kishindo wa 84% kwa nafasi ya naibu katibu mkuu upande wa bara. Mheshimiwa Spika, naomba nichangie na nijikite upande wa Wizara ya Nishati. Nitazungumzia upande wa TPDC, hoja ambayo kwenye hotuba ya kamati imezungumzwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada ambazo zinaonekana kufanywa na TPDC, bado kuna changamoto kubwa ambayo inaendelea kwenye kampuni hii ya madini na ya mafuta na gesi ya taifa hili. Na changamoto hii ni kukosa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa. Mheshimiwa Spika, ni bahati mbaya sana tumekuwa na changamoto kubwa ya viongozi ambao wamekuwa wakitoa kauli za mazoea. Kuna kauli mbili ambazo zimekuwa zikitamkwa na viongozi pale ambapo wanakuwa wanaona joto la wananchi wa Tanzania liko juu kuhusiana na utekelezaji wa miradi. Moja ya kauli ambayo wamekuwa wakisema kwamba mradi huu haujatekelezeka kwa sababu majadiliano yanaendelea. Hiyo ni kauli namba moja. Kauli namba mbili, wamekuwa wakisema mradi huu haujatekelezeka kwa sababu majadiliano kuchukua muda mrefu ni jambo la kawaida sana. Mheshimiwa Spika, naomba niseme jambo moja. Sio kawaida kabisa, sio kawaida kabisa majadiliano kuchukua muda mrefu. This is very primitive thinking. Mheshimiwa Spika, haya ni mawazo mgando na ni lazima tuseme. Nilisoma jarida la the East African la mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 15. Kuna kampuni moja kubwa sana inaitwa Deloitte. Moja ya kampuni kubwa duniani, kati ya makampuni manne makubwa, Deloitte ni moja ya kampuni kubwa sana duniani ambayo imeeleza specifically Tanzania. Tanzania imepoteza sifa ya kuwa nchi yenye vivutio vya kuwekeza kwa sababu tu ya delays, kwa sababu ya kuchelewa, kwa sababu ya kuwa na mawazo mgando, mawazo ya kujadiliana muda mrefu, majadiliano yasiyokwisha, miradi isiyotekelezeka. Mheshimiwa Spika, tumeingia kwenye rekodi kama taifa. Mheshimiwa Spika, mradi wa LNG ni moja ya mradi ambao unaonyesha namna ambavyo serikali inashindwa kuchukua maamuzi kwenye mambo mazito na makubwa kwa maslahi ya taifa. Mheshimiwa Spika, serikali kwenye mradi wa LNG umekuwa ukitoa kauli za mara kwa mara kwamba majadiliano yanaendelea, mwendo wa konokono, kwa maana ya kwamba hakuna kinachoeleweka mpaka dakika hii, miaka na miaka hakuna kinachofanyika. Investment ya over $30 billion katika taifa letu, investment ambayo ni kubwa East Africa nzima hakuna, lakini serikali inashindwa kufanya maamuzi sahihi, wanakimbilia kusema kwamba kuna migogoro kwa wawekezaji. Let me ask you something, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa muda gani tunakwenda kusubiri kuona migogoro ya wawekezaji inakwisha? What if kama migogoro yao ikichukua miaka 50? Tunakwenda kuwasubiri kwa muda wa kiasi gani? Mlitafuta kampuni kwa ajili ya kunegotiate on behalf of the government kwenye mradi huu wa LNG kwa sababu ya ukubwa wake. Mmeshindwa kweli kuibana kampuni hii? Mmeshindwa kweli kudili na kampuni hii? Ikaja na majibu ya uhakika ya namna gani mnavuka, namna gani mnakwenda kutekeleza mradi wa LNG kwa kuwepo na mgogoro ambao ni wawekezaji. Mheshimiwa Spika, mambo kama haya, mradi mkubwa kama huu ambao unaangaliwa kwenye mataifa mengi, ndio hivi vitu vinavyoteza credibility ya serikali katika taifa letu.
Sasa ni vema serikali ikatuambia kwenye mradi wa LNG, mradi ambao ni mkubwa sana na unakwenda kusaidia wananchi wengi sana katika taifa letu, kampuni hii imeshindwa kweli kutekeleza, imeshindwa kweli kutusaidia kuvuka hapa na tukahakikisha kwamba tunaweza kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Spika, lakini bado kuna swala la mwendo wa konokono kwenye mradi wa bomba la gesi, bomba la mafuta la Hoima. Nimemsikiliza mkurugenzi wa TPDC mwaka jana mwezi wa 9 anasema mradi huu utatekelezeka, lakini bado majadiliano yanaendelea. Bado tuko pale pale, mwendo wa konokono. Mheshimiwa Spika, haya majadiliano yanakwenda mpaka lini? Haya majadiliano yanakwenda kuisha lini? Dunia inakwenda spidi sana, dunia inakwenda spidi sana, lazima tukope na spidi ambayo dunia inakwenda. Kuna mradi wa fertilizer plant, mradi wa kiwanda cha mbolea kule Lindi. Mheshimiwa Spika, kuna makampuni matatu makubwa kutoka Ujerumani ambayo yameomba kujenga kiwanda cha mbolea mkoani Lindi, na kiwanda hichi kinakwenda kutumia gesi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba pamoja na kwamba kiwanda hichi kinakwenda kuwa kikubwa Afrika nzima, kinakwenda kuwa kikubwa Afrika nzima, lakini serikali kupitia TPDC bado inakwenda mwendo wa konokono. Mheshimiwa Spika, ni vyema tukaelewana hapa vizuri sana, na nilishuhudia kupitia vyombo vya habari Mheshimiwa Rais akiongea na kansela wa Ujerumani wakizungumza namna gani wanakwenda kutekeleza mradi huu, lakini mpaka sasa hivi ni stori tupu, hakuna kinachofanyika. Na labda nizungumze kidogo kuhusiana na mradi huu hapa, mnaweza mkaelewa kuanzia hapa. Mheshimiwa Spika, kama tunataka kutransform taifa hili kwenye sekta ya agriculture, hichi kiwanda hakiepukiki kwa namna yote ile. Hakiepukiki kwa sababu wote tunajua kwamba 75% ya wananchi wa Tanzania wanashiriki kwenye sekta ya kilimo. Serikali imekuwa ikiagiza mbolea kutoka nje, 90% ya mbolea inayotumika Tanzania inatoka nje. Lakini takwimu za mwaka 2016-17 zinaonyesha serikali iliagiza tani za mbolea takriban tani 150,000 kwa mwaka 2016-17. Lakini kama ikitokea tukakubali mradi huu, kiwanda hichi kikajengwa, tunakwenda kutengeneza tani 1,300,000 kwa mwaka za mbolea. Mheshimiwa Spika, kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba nchi hii ili iweze kupata mbolea kutosha inahitaji mbolea zaidi ya tani 580,000. Kwa hiyo tukipata tani 1,300,000, tuna uhakika wa kupata mbolea ndani na tuna uhakika wa kuuza mbolea nje. Tunasubiri nini, Mheshimiwa Spika? What are we waiting for? Mheshimiwa Spika, hichi kiwanda kinakwenda kutengeneza zaidi ya ajira 5,000 kwa wananchi wa Tanzania. Lakini shida inabaki pale pale, ukiuliza unaambiwa majadiliano bado yanaendelea. Yaani ni mwendo wa konokono, Mheshimiwa Spika. Na mimi nafikiri huu mwendo wa konokono unatokana na jambo moja. Unatokana na hofu ya viongozi kwenye sekta husika kuwa na hofu ya kutumbuliwa. Kumekuwa kuna shida hii kubwa, Mheshimiwa Spika, maamuzi magumu ambayo yanatakiwa yafanywe kwa maslahi ya taifa, viongozi wa serikali wameingiwa na hofu, wanashindwa kuyafanya kwa hofu ya kutumbuliwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutumia fursa hii kuiomba serikali iipe nguvu TPDC. TPDC haiwezi kufanya kazi kama hamwezi kuipatia fedha kwa namna yote ile. Mheshimiwa Spika, nimalizie na hoja ya TAITI. Nilizungumza hapa mwaka jana kwamba na kwenye taarifa ya kamati imezungumzwa. Mheshimiwa Spika, TAITI iligundua kuna ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 30 kwenye sekta ya madini. Lakini toka mwaka jana mpaka hivi ninavyozungumza hatujaona taarifa yoyote ambayo inaweza kuelezea na kudadafua swala hili. Mheshimiwa Spika, nilipozungumza swala hili mwaka jana, waziri wa nishati na madini wakati huo, waziri wa madini wakati huo Mheshimiwa Angela Kairuki Alisimama na kusema suala hili lipo kwa CAG na litafanyiwa kazi mpaka kufikia mwezi wa 12.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Lakini mpaka hivi ninapozungumza, Mheshimiwa Spika, hakuna
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Kishoa, kuna taarifa unataka upewe?
tatizo, hakuna action.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe tu taarifa mchangiaji anayechangia sasa kwamba viongozi wa serikali wakiwemo mawaziri, wakiwemo wabunge, wakiwemo marasi pamoja na rasi wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Kafulila, wako vizuri, hawana hofu yoyote, na ndio maana nchi yetu ya Tanzania inaendelea kupaa, miradi mbalimbali inaendelea kutekelezwa. Sasa kama anachangia aende kwenye hoja za msingi, asizungumzie swala la viongozi wana hofu. Wako vizuri, wako imara, wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Asante.
Umepewa taarifa hiyo shemeji, unasemaje?
Mheshimiwa Spika, unaona kuna taarifa ya kupokea hapo. Kwanza nimuulize TEITI ni kitu gani? Do you know what is TEITI? Unajua TEITI ni kitu gani? Mheshimiwa Spika, tunazungumzia issues. Kambi rasmi ya upinzani bungeni, tunazungumzia issues. We are not in politics here, tena cheap politics. Tunazungumzia masuala kwa maslahi ya taifa hili. Mheshimiwa Spika, nataka wakati waziri wa madini au waziri wa nishati, maana TEITI bado haijajulikana iko wizara gani, anapokuja kuhitimisha hapa atuambie fedha zetu bilioni 30 ambazo zimeonekana zimepotea kwenye wizara ya madini zimekwenda wapi, kwa sababu ni taarifa kutoka TEITI na TEITI ni shirika la serikali.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Ngoja upokee taarifa Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Spika, ili tumsaidie mtoa hoja, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, wakati anahitimisha hoja yake awe focused, nitaka tu nimpe taarifa msemaji, na kwa kweli Mheshimiwa Angellah Kairuki wakati akiwa waziri alilieleza vizuri sana. Hakuna fedha iliyopotea. TEITI kinachotokea ni kwamba makampuni yanapeleka hesabu na wao wanakwenda kuangalia kule mnakopeleka fedha kwa ajili ya kufanya reconciliation. Kilichotokea ni kwamba ule mtu aliyekwenda kufanya reconciliation alivyokwenda kwenye source akakuta kilichoripotiwa na makampuni na kile kilicholipwa kuna difference ya hizo fedha. Na sasa kinachotokea ni kwamba kuna mahali pengine ambapo wameripoti wamelipa shilingi 10, halafu kuna mahali hiyo shilingi 10 imeripotiwa mara mbili. Kwa hiyo CAG anachokwenda kufanya ni kufanya verification ya hiyo reporting. Huo sio wizi, na kwenye ripoti hiyo imeelezwa sio wizi, ni reconciliation. Niliomba kumpa taarifa hiyo mheshimiwa.
Mheshimiwa Kishoa, malizia maana muda huko upande wako.
Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru sana, napokea taarifa yake kwa sababu amekiri kwamba kuna fedha bilioni 30 hazionekani. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna shida gani kumpa CAG akakagua hizi bilioni 30 zimekwenda wapi? Kwa